Nenda tu. Nenda. Huyo hapo.
Yes.
Unaitwa nani?
Fausta.
Fausta nani?
Gago Udamu.
Eh?
Gago Udamu.
Nani?
Gago Udamu.
Una?
Gago Udamu.
Fausta. Esther unamfahamu?
Ndio.
Ni nani?
Ni mdogo wangu nakaa naye.
Unaishi naye nyumba moja?
Ndio, nakaa naye.
Yuko wapi?
Yupo kule kwa watoto.
Hapa kanisani, sio?
Ndio.
Hebu nenda kaniitie uje naye. Umeolewa?
Ndio.
Umefunga ndoa? Una watoto wangapi?
Sina.
Umetoa mimba ngapi? Eh?
Naweza kumbuka ni 4.
Ambazo zimekufa. Ambazo zimekufa, sio?
Ndio.
Na umri umefika miaka mingapi?
Miaka 35.
Unafahamu kilichokufanya usizae?
Sijajua.
Nenda kamwite mdogo wako, utakijua leo hapa.
Yes.
Hebu geukia jirani muulize unataka kujua. Mwangalie vizuri, muulize unataka kuelewa. Anasemaje? Unaitwa nani dada? Eh?
Esther.
Esther, una miaka mingapi? Miaka 14 Esther. Esther, wenzako wanataka kujitoa kwenye uchawi. Hebu niambie unajisikiaje?
Vizuri.
Unataka na wewe kutoka? Nani amekuingiza kwenye hiki chama? Bibi mzaa nani?
Baba.
Mzaa baba. Amekuingiza toka lini?
Mdogo.
Toka ukiwa mdogo. Hebu niambie, mimba za huyu mama mnazipeleka wapi? Au zungumza ukweli, mimba za huyu. Huyu ni nani kwako? Usimwogope, niangalie mimi. Mbona unampa mgongo? Mimba zake mnazipeleka wapi?
Bibi ndo anachukua.
Eh?
Bibi.
Bibi anazichukua. Anazipeleka wapi?
Yui.
Mnaenda kula?
Ndio.
Yes.
Ukia jirani muulize unataka kuelewa? Mwangalie vizuri, mwambie unataka kujua. Unataka kumjua mtesi wako? Mwambie leo Yesu atakujulisha.
Leo Yesu atakujulisha.
Uko tayari afichuliwe adui yako?
Niko tayari.
Ukifichuliwa unaweza kurudi naye nyumbani. Angalia, mama anaishi na mdogo wake.
Yes.
Afahamu chochote, umri alionao, mimba zinapotea, ameolewa.
Amen.
Lakini anayechukua uko naye ndani ya nyumba.
Amen.
Eh? Unaonaje akikata moto leo?
Yes.
Eh? Akate au abaki hivyo hivyo?
Akate moto.